Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Baba Yako Ni Nani? Baba Yako Ni Nani? Na hili ni somo letu la pili. Kama hukusikia somo lililopita, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo, kwa sababu kama nilivyosema katika somo lililopita, unaweza kuwa unadhania Mungu ni baba yako, lakini ukiangalia mwenendo wako kila siku ukuta sio. Na leo tutaendelea kuchambua tena, kuna mambo kadhaa ya kuangalia pale, tutayaweka sawa. Nami naamini kadri tunavyokwenda na somo hili mpaka tunafika mwisho wa somo hili ambao nimeamua tupie vipindi 7, alafu utakuwa umepata uelewa wa kutosha. Nadhani baada ya vipindi hivi 7 tutaangalia, tunaweza kuja na somo lingine linalosema mama yako ni nani? Baba yako nani kwanza, alafu unaweza kuangalia mama yako ni nani. Alafu baada ya wiki 2 basi ukichanganya unaweza ukajua baba yako na mama yako ni nani. Okay. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inatenda kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili mamia kwa maelfu ya watu waweze kuguswa na maisha yao yaweze kubadilika. Mnaweza msijue tu kazi kubwa ambayo mnaifanya, lakini nawahakikishia kabisa ushiriki wenu ni wa muhimu sana kama timu, kwa maana inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa pamoja kabisa tunashiriki katika kujenga ufalme wa Mungu na katika kusababisha watu wamfurahie Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyokuambia, somo linaitwa Baba Yako Ni Nani, na yako mambo ya kimsingi ambayo tunaangalia, ambayo jana kama kipindi kilichopita tulikuwa tumejikita katika Yohana 8 na mstari ule wa 39, 38, sorry, Yohana 8:38, ambapo anasema Bwana Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini, niliyoyaona kwa baba yangu ndio niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndio muyatendayo. Mlioyasikia ndio muyatendayo, niliyoyaona ndio ninayoyasema. Okay. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuangalie hapa. Okay. Tutaenda mstari wa 31, anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kuamini tu hakutoshi. Kumwamini tu hakutoshi. Yesu umemwamini, umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini unatakiwa uendelee kukaa katika neno lake, na unapoendelea kukaa katika neno lake basi inathibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wake, na ni kupitia hii hali ya kuwa mwanafunzi ndipo utakapoijua kweli, na hiyo kweli ukiijua itakuweka huru. Sasa mara nyingi huwa nikifundisha, nikisoma hichi kipengele hapo, huwa najaribu kufafanua. Nasema kwamba eneo lolote ambalo bado unapitia changamoto, eneo lolote ambalo bado hauna uhuru, ni uthibitisho tosha kuwa haujaijua kweli. Na sababu iliyosababisha wewe usijue kweli ni kwa kuwa wewe haujafanya maamuzi bado ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na haujawa mwanafunzi wa Kristo kwa sababu haujakubali bado kuendelea kukaa katika neno la Kristo na kujifunza neno la Kristo. Na ndio maana tunaleta vipindi hivi vya Neema na Kweli kila siku, tunakuletea mafundisho ya Kristo, ikiwa ni katika jitihada za kutekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba tunapokaa katika neno lake inatusababisha si tuwe wanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo ndio wanafanya, ndio ambao wataijua kweli, na kweli ambao umeijua, maana sio kweli tu, ni kweli ambao umeijua ndio inakuweka huru.
Najua kuna mambo majuzi hapa nilikuwa tunawasiliana na ndugu mpendwa, alafu akawa amenifuadia kitu, anaonyesha ambia mtu ametuma tu kwenye wanajadili kwenye nini maandalizi ya mwaka mpya unapofika, na kwa maana hiyo sasa wanatilia mkazo umuhimu wa maombi, na maombi ni muhimu sana. Na sentensi moja hapo, huyo ndugu ambaye alikuwa of course ndugu amenifuadia sasa kile ambacho kimesemwa na huyo ndugu mwingine. Huyo ndugu mwingine anawaambia watu wake kwa anasema, ili uwe huru kweli kweli kaa kwenye maombi. Ili uwe huru kweli kweli kaa kwenye maombi. Bwana Yesu hakusema ukikaa kwenye maombi utakuwa huru. Alisema kwamba ukikaa katika neno lake utaijua kweli, na hiyo kweli utakayoijua ndio itakayokuweka huru. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukafanya maombi sana, lakini kama maombi yako msingi wake sio kweli, hutakaa uwe huru. Na nitakuhakikishia Wakristo wanaomba, na wanaomba kweli, na wanaomba staili zote, wana maombi ya aina mbalimbali, wana maombi mengi kweli kweli. Na kwa maana hiyo, lakini msingi wa maombi yao sio kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba unatakiwa baada ya kumwamini uendelee kukaa katika neno lake. Nini maana ya kukaa katika neno lake? Maana saa nyingine tunasoma tu haraka haraka, tunapita tunakimbia. Nini maana ya kukaa katika neno lake? Kwa lugha nyingine tukisema unatakiwa uishi katika neno lake. Nini maana ya kuishi katika neno lake? Kuishi katika neno lake maana yake ni kwamba maisha yako yanakuwa yako ndani ya hili neno. Kwa lugha nyingine, kile ambacho kimesemwa ndicho ambacho kinadhibiti kufikiri kwako, kinadhibiti hisia zako na kinadhibiti maamuzi yako. Kwa lugha nyingine, kuenenda kwako, kukaa kwako, kulala kwako, kula kwako, kuinuka kwako, kila kitu unachokifanya kinakuwa kiko chini ya udhibiti wa hili neno. Mpaka hapo utakapofika mahali ili neno la Kristo liwe limetawala na kudhibiti maisha yako, maana yake ni kwamba bado haujakaa katika neno. Kwa lugha nyingine, hili neno ndio linatakiwa liwe dira. Ndio maana nadhani nani yule anasema, Mfalme Daudi akasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na neno lako ni njia, ni mwanga wa njia zangu. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo neno hili linatakiwa lituzunguke. Natafuta lugha nzuri ya kuelezea. Kama umewahi kuwa ukiwa unafua nguo alafu ukapuliza lile povu, unaonaga linavyotengeneza kama kijumba hivi, basi unatakiwa uwe ndani ya hili povu. Uwe incubated, uwe ndani ya hili neno, kwamba hili neno liwe linadhibiti kufikiri kwako, kuzungumza kwako, kutenda kwako. Kwa hiyo ndio linalokuongoza, ndio linalokupa dira. Hiyo ndio inaitwa kukaa katika neno. Okay. Kwa hiyo anasema ninyi mkikaa katika neno langu, ama mkiishi katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi wa Kristo sio kujiita mwanafunzi wa Kristo. Kuwa mwanafunzi wa Kristo ni kuruhusu neno lake likawa lina udhibiti katika maisha yako. Hilo ni la muhimu sana kulishika rafiki. Hilo ni la muhimu sana kulizingatia. Kwamba kuwa mwanafunzi ni wewe kuishi, kukaa ndani ya hili neno. Kwa lugha nyingine unaishi, ni kama vile ningekuuliza sasa hivi unakaa wapi? Unaambia labda mimi nakaa Arusha Ngarenaro, ama nakaa wapi? Nakaa Mbeya kwa Mama Joni, ama sijui nakaa Moshi Soweto, ama nakaa sijui nakaa Dar es Salaam Mbagala, ama nakaa popote pale. Maana yake ni kwamba na kwa maana kuna nyumba ambayo unatokea. Kwa hapo ndipo unapokaa. Kwa hiyo unavotoka, unavoenda kwenye shughuli zako lazima urudi hapo. Sijui kama unanielewa kwamba husahau, utakaa usahau kwamba unakaa wapi. Utaenda kwenye shughuli zako, ukimaliza utarudi hapo unapokaa, hapo ambapo unaishi. Kwa hiyo na Kristo anasema kwamba unatakiwa uishi katika neno lake. Unatakiwa ukae katika neno lake. Unatakiwa kujisitiri katika neno lake. Unatakiwa upate hifadhi katika neno lake. Kwa hiyo sio swala la siku ukiwa na matatizo ndio unatafuta Mungu anasema nini. Unapoishi maana yake ni kwamba unaishi kila siku. Unaenda kwenye shughuli unazozifanya alafu unarudi pale.
Kama wewe ni mfanya biashara unatoka kwenda kwenye biashara, ukimaliza unarudi pale. Kama wewe ni umeajiriwa unaenda kwenye kazi yako uliyoajiriwa, ukimaliza unarudi pale. Kama wewe ni mkulima unaenda zako shambani, ukimaliza unarudi nyumbani. Kwa hiyo ni mahali ambapo unakaa kila siku, ndipo unapoamka asubuhi unatokea hapo kwenda kwenye shughuli zako, na ndipo unaporudi baada ya kumaliza shughuli zako. Na inawezekana wakati ukiwa katika shughuli zako unakumbuka nyumbani kwako. Nikikuuliza unakaa wapi, haina maana useme hebu ngoja nitafute. Nikuuliza unakaa wapi straight moja kwa moja naambia naishi sehemu fulani. Kwa hiyo okay, ngoja tuitafsiri kidogo kwenye lugha ambayo inaeleweka. Okay, chukulia labda nini? Labda una changamoto ya afya. Labda una changamoto ya afya. Kwa hiyo nimekuja nimekuta unachechemea. Nakuuliza ase mguu vipi? Unaambia nilitenguka jana lakini namshukuru Mungu kwa kupiga kwa Yesu Kristo nimepona. Kwa hiyo uzima wa Mungu unapiga kazi, huu mguu unaendelea vizuri. Najua ni ndani ya muda mchache sasa nitakuwa nikitembea vizuri. Unaona, umesikia hiyo lugha niliyozungumza? Kwanza sijakataa kwamba siumwi. Nimekubali kwamba nina changamoto na nimekueleza changamoto imekujaje, lakini hapo hapo immediately saa hiyo hiyo tayari nimesharudi kwenye neno. Kwa sababu gani? Ninaishi kwenye neno. Kwamba ya jana nilitengua mguu lakini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Kwa hiyo namshukuru, mguu wangu unaendelea vizuri, uzima wa Mungu unapiga kazi. Unaona jinsi ninavyokwenda? Maana niko conscious, maana ni kwamba naishi ndani ya hili neno. Sijui kama unanielewa. Kwamba tumekuja wanasema kwamba I say kuna nani, labda wewe ni baba ama ni mama wa nyumbani, unakuja anasema kuna ankara imekuja ya ada ya mtoto shuleni. Okay, imekuja ankara pale. Alafu labda mwenzio anakuambia sasa nani baba nani tutafanyaje maana yake hii ankara hapa shilingi 600,000 na si humu ndani hatuna kitu. Kuna mawili kusema sijui hata tutafanyaje, au umwambie hakuna shida, Mungu ndiye anayekutana na mahitaji yetu sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Na kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya, naamini hii bili imekwisha kulipwa. Kwa wala usio na wasiwasi. Unaenda na hamsini zako. Huyo ni mtu ambaye anaishi kutoka katika neno. Kwamba kwenye mazingira yoyote na changamoto yoyote anayopitia, immediately anageuka anarudi kwenye neno. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuendesha maisha yetu rafiki. Sijui kama unanipata. Lazima uanze kujizoesha. Ndio maana anasema mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu. Kwa lugha nyingine, kufikiri kwako unatakiwa uwe conscious. Ama mfano mwingine ni huu kwamba okay, umekaa, umelala, umeamka asubuhi unasikia homa katika mwili wako. Ukisikia homa, wazo la kwanza linalopita kichwani kwako ni nini? Kwa mtu ambaye anaishi ndani ya neno, akiamka asubuhi akasikia homa imepita katika mwili wake, mwitikio wake, reaction yake itakuwa ni tofauti na mtu ambaye hakai katika neno. Mtu ambaye hakai katika neno, akiamka asubuhi akasikia homa, anasema naona nina homa. Anamwambia mwenzake ase, naona kuna homa inanishambulia, naona homa, hii sijui itakuwa ni malaria, ama itakuwa ndo Omicron yenyewe imefika, vijidudu vimefika hapa, ama itakuwa nini, iko uviko nini, ama si ndo mawazo anayopita kitu cha kwanza. Lakini kwa mtu ambaye anakaa katika neno, akiamka asubuhi akasikia dalili ya homa, kitu cha kwanza kinachopita kwenye akili yake kwamba haiwezekani. Ndo kitu cha kwanza, haiwezekani. Nini? Kwamba hiyo homa nataka kusikia kwenye mwili wangu haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo hii homa ninayotaka kuisikia katika mwili wangu haiwezekani. No, ni impossible, haiwezekani. Haiwezekani. Homa sio mahali pake hapa. Mimi nakaa Sayuni. Sio tu kwamba dhambi zangu zimesamehewa, lakini watu walioko Sayuni hakuna hata mmoja atakayesema mimi mgonjwa. Kwa hiyo haiwezekani, ni impossible. Swala la mimi kuumwa haliwezekani, halipo, halipo, halipo. Kwa hiyo immediately anachukua neno, anaanza kutumia neno, anaanza kubamiza, anaanza kubamiza, homa inaondoka. Unaanza kuiona tofauti. Huyo ndio mtu ambaye anakaa katika neno. Sijui kama inakuja kuja. Kwa hiyo tunarudi pale, tuko kwenye Yohana 8:30. Kwa hiyo anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sasa tunafahamu sifa mojawapo ya mwanafunzi ni nini? Sifa mojawapo ya mwanafunzi ni kujifunza. Na sifa nyingine ya mwanafunzi nini? Kwamba tunajua kwamba mwanafunzi alipikwa akapikika, mwanafunzi alijifunza akafundishika, mwanafunzi aliyefundishika ambaye yuko makini na masomo yake. Maana yake ni kwamba itakapokuja testi ama mitihani huwa anafanya vizuri, huwa anafaulu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu amejiandaa vizuri. Na kwa maana wewe kama mwanafunzi lazima utarajie kwamba testi zitakuja, majaribio yatakuja na mitihani itakuja. Na kwa hiyo mitihani ikija, mwanafunzi alijiandaa vizuri, kwanza hababaiki. Kipindi cha mitihani hakiogopi. Hakiogopi kabisa.
Kwa hiyo ikija anaifanya mitihani kwa sababu amejiandaa, na maana yake ni kwamba anafaulu tena kwa viwango. Ndio maana anaitwa mwanafunzi. Umeenda kujifunza ukijua kwamba majaribio yatakuja na ukijua kwamba mtihani utakuja. Na kwa maana hiyo wewe sasa ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, maana yake ni kwamba umekaa umepika katika neno, na kama nilivyokuwa ambavyo nazungumza. Kwa hiyo tuendelee kupiga hatua kidogo. Kwa hiyo anyway, anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ina maana pia point nyingine nataka niweke ni hii hapa, kwamba kama kuna eneo lolote unapata masumbufu, una struggle kwamba haujafanya vizuri, inaweza ikawa labda ni kwenye kupokea uponyaji wako, inaweza ikawa ni kwenye eneo la fedha, inaweza ikawa ni kwenye eneo la uchumi, inaweza ikawa ni kwenye eneo la mahusiano, inaweza ikawa kwenye eneo lolote lile. Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo haujaifahamu, haujaijua kweli. Actually neno kufahamu sio tafsiri nzuri sana. Tafsiri sahihi itakiwa ni kujua. Kama nasema Abrahamu akamjua Sara, ama Adamu akamjua mkewe Eva. Maana yake kumjua maana yake ni zaidi ya, maana yake unaingia kwa undani kabisa. Maana yake ni kwamba unamjua huyo mwingine na huyo mwingine anakujua. Kwa hiyo unalijua neno na neno nalo linakujua. Kwa hiyo ina maana kama kuna eneo ambalo una struggle, kama kuna eneo ambalo bado unapata changamoto, unapitia changamoto, kila ukijitahidi aliendi, maana yake ni kwamba badala ya kuwaza kwamba kuna ibilisi, kuna shetani, kuna jini linanisumbua, labda wakati umefika umwambie Roho Mtakatifu, inaonekana kuna kweli ambayo sijaijua katika ile eneo. Kwa hiyo hebu naomba unifunulie, naomba unionyeshe hiyo kweli. Yesu Kristo alisema kwamba ukija utanifundisha na kuniongoza katika kweli yote, utanikumbusha. Kwa hiyo naomba Roho Mtakatifu nionyeshe, inaonekana hapa napitia changamoto, kuna kweli ambayo sijaijua, ndio maana sijapata uhuru katika ile eneo. Na Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwalimu mzuri, na kwa kuwa hiyo ni kazi yake mojawapo iliyomsababisha akaja hapa duniani, na kuhakikishia atakufundisha, atakuonyesha. Then ukishaiona hiyo kweli, boom, unakuwa uko huru. Kwa hiyo nitarudia tena, kama kuna eneo lolote katika maisha yako ambalo unapitia changamoto kwamba unahitaji uhuru na uhuru umekugoma, umegoma, unakupiga chenga, labda iwe kupokea uponyaji wako, labda iwe sijui unataka kutoka kwenye kiwango cha kipato sasa hivi, kipato chako labda sasa hivi kiko shilingi 300,000, unataka kipato chako labda kiende shilingi 700,000, na kwa maana hiyo kila ukijaribu inakugomea, labda kuna kweli ambayo haujaijua. Na kwa maana hiyo ni muhimu ukaingia kwenye maombi ambayo Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wangu. Bwana Yesu alisema kwamba ukija utaniongoza na kunitia katika kweli yote. Nahitaji unionyeshe kweli na uniongoze na kunitia katika kweli ambayo itasababisha mimi kipato changu kitoke shilingi 300,000 mpaka shilingi 700,000. Ni mwaminifu, atakuonyesha. Ataanza kukupitisha kwenye neno, ataanza kukueleza. Na kwa kuwa neno ni upanga wa nini? Ni upanga wa Roho Mtakatifu, lakini pia neno lina uwezo wa kugawanya na kutenganisha nafsi na roho. Maana yake ni kwamba atapita, ataanza kusakanya ndani mwako kuna kitu gani ambacho unaamini vibaya. Ataanza kukuonyesha hilo eneo ambalo unaamini vibaya, basi litashughulikiwa na neno, nawe utakuwa uko huru. Kwa sababu kumbuka, Kristo alikuja tuwe huru, alituandika huru, alituweka huru, na anataka tuendelee kukaa huru. Na huo uhuru basi tunaufurahia kila tunapoijua kweli. Kwa mstari wa 33 anasema hivi, wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Kwa hiyo Wayahudi wanamvimbia Bwana Yesu, wanasema sisi ni uzao wake Abrahamu. Hawa ni Wayahudi waliomwamini. Sasa kumbuka Biblia inasema kwamba wale walio wa imani hao ndio uzao wa Abrahamu, Wagalatia 3 mstari wa 7. Na Wagalatia 3 mstari wa 29 anasema kwa kuwa ninyi ni Wakristo basi mmekuwa nini? Mzao wa Abrahamu na warithi sawa na ahadi. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili pia ni wazao wa Abrahamu kama hao Wayahudi waliomwamini walivyokuwa wazao wa Abrahamu. Lakini pointi ni kwamba saa nyingine tunakuwa tuna kiburi na majivuno, tunakataa kujisalimisha kwa Yesu ili aweze kutuweka huru. Tunatakiwa tuende kwake ili atuweze kutuweka huru. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Hawa Wayahudi walimgomea, wakavimba, wakasema sisi sio watumwa, sisi ni uzao wake wa Abrahamu. Mstari 34, Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa twende taratibu, anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Okay, dhambi ni nini? Biblia inasema waraka wa kwanza Yohana 3:4, dhambi ni uasi. Okay, uasi nini? Uasi unatokana na kutokuamini. Unasema nimejuaje? Okay, nitakuonyesha. Angalia twende kwenye Waebrania. Waebrania mlango wa 3. Kumbuka waraka wa kwanza Yohana 3:4 inasema dhambi ni uasi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Kwa hiyo twende kwenye mlango ule wa 3, alafu nikuonyeshe kwenye mstari kama wangapi.
Turudi nyuma, tuanze mstari wa 12. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mwovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Okay. Alafu tunaruka naenda mstari ule wa 17 kwa ajili ya kuokoa muda. Ama tuanze mstari wa 16. Anasema, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Na dhambi nini? Dhambi ni uasi. Basi tutaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo dhambi ni kutokuamini. Kwa hiyo dhambi ni kutokuamini. Dhambi ni kutokuamini. Kwa hiyo anaposema kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, maana yake anasema, tukiweza kusema hivi, kila aliye katika kutokuamini huyo ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa wa kutokuamini, ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa wa dhambi. Na tafsiri nyingine ya kutokuamini tungesema kwamba kutokuamini ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Maana yake ni kwamba haujaijua kweli. Ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo tukirudi kule kwenye Yohana 8 tunaona kwamba anasema kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na tunafahamu dhambi basi ni kutokuamini. Dhambi ni kutokuamini. Na kwa kama dhambi ni kutokuamini, maana yake nikakwambia pia kwamba kutokuamini maana yake ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Kwa kama kuamini ni kutokuamini ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe, basi ule mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo ampendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki kwamba Bwana Yesu anasema kwamba mimi nikikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na dhambi ni kutokuamini, na kutokuamini ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Na tunafahamu huu uongo unatoka wapi? Huu uongo unatoka kwa Ibilisi ambaye ni baba wa uongo. Huu uongo unatoka kwa Ibilisi ambaye ni baba wa uongo. Na kwa sababu hiyo basi maana yake ni kwamba kila ninaposikiliza uongo na kuchukua hatua sawasawa na uongo, maana yake ni kwamba niko kwenye kutokuamini. Na kutokuamini ni uasi, na kwa maana inamfanya Ibilisi automatically anakuwa ni baba yangu. Lakini kila mara napoisikia kweli na nikachukua hatua sawasawa na hiyo kweli, maana yake ni kwamba naenda katika uhuru, na kwa maana nakuwa mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuamini maana yake ni kwamba nimekubaliana na kweli. Kutokuamini maana yake ni kwamba nimekubaliana na uongo. Nitarudia tena. Kuamini maana yake ni kwamba nimekubaliana na kweli. Kutokuamini maana yake ni kwamba nimekubaliana na uongo. Tuko sawa sawa rafiki? Na kutokuamini ni uasi. Sijui kama mshanielewa. Kutokuamini ni uasi. Kuamini ni kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo Ibilisi ili aweze kuletea kutokuamini katika maisha yako lazima akuletee uongo, na Mungu ili aweze kukuletea kuamini katika maisha yako anakuletea kweli. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wana wa Mungu wanatembea katika kweli, wana wa Ibilisi wanatembea katika uongo. Wana wa Mungu wako katika kuamini, wana wa Ibilisi wako katika kutokuamini. Kutokuamini kunatenda kazi na uongo, kuamini kunatenda kazi na kweli. Tarudia tena, kutokuamini kunatenda kazi na uongo, kuamini kunatenda kazi na kweli. Na mimi na wewe ndio wenye maamuzi kwamba sauti ya nani tunaisikiliza na kuifanyia kazi. Yule unayemsikiliza na kutenda sawasawa na alichokisema, huyo ndiye anayekuwa baba yako. Kwa hiyo Ibilisi ambaye ni baba wa uongo anasababisha watu wawe kwenye kutokuamini. Mungu ambaye ni baba wa kweli anasababisha watu wawe kwenye kuamini. Kwa nini? Kwa sababu kuamini kunatenda kazi na kweli, na kutokuamini kunatenda kazi na uongo. Kwa hiyo wewe mwenyewe rafiki unaweza ukapiga picha katika maisha yako. Na kumbuka, kweli inasababisha uhuru. Kweli inasababisha uhuru, na uongo unasababisha utumwa. Kwa kama kuna eneo umekwama, inawezekana unamsikiliza Ibilisi na amekuingizia uongo, na huo uongo unaufanyia kazi, ndio maana bado haujaingia katika uhuru, uko katika utumwa. Na kwa maana ili uweze kutoka katika utumwa na kuingia katika uhuru wa wana wa Mungu, unahitaji kukutana na kweli, na chanzo cha hiyo kweli ni Kristo. Ndio maana tunasema sikiliza mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Ni muhimu uweze kuyasikiliza, kwa sababu unapoijua kweli inakuweka huru. Kwa lugha nyingine, unapoisikiliza Kweli inakusababisha wewe uingie kwenye kuamini, na kuamini maana yake ni kwamba kuna kusababisha uwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro aina yoyote, na hivyo unatembea na kufurahia katika uhuru wa wana wa Mungu. La, uking'ang'ana na uongo utaendelea kuwa mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umeamini uongo kuhusu wewe mwenyewe, na kwa sababu hiyo utakaa mtumwa. Kwa geuka kwa Kristo ili uweze kufurahia uhuru, kwa sababu Mungu ni baba yako. Basi tumefika mwisho hapo, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.